Hatimaye mtuhumiwa wa mauaji aliyemchinja bibi yake na kuondoka na kichwa amefikishwa mbele ya mahakama ya wilaya ya Mpwapwa kusomewa maelezo yake ya awali ili kesi iendelee katika mahakama kuu. Na mtuhumiwa huyo hakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka kusikiliza kesi hiyo. Akimsomea maelezo ya awali, wakili wa serikali Bwana Ahmed Hatibu amesema ya kwamba mtuhumiwa huyo Bwana Haruni Lungwa, mkazi wa Majumba Sita, kijiji cha Ilolo, alimuua bibi yake Bi Mariam Pepu kwa kumchinja kichwa na kutenganisha na kiwiliwili chake kinyume na kifungu cha sheria namba 196 na 197 ya kanuni ya adhabu sura 16 iliyofanywa marejeo mwaka 2022. Amesema kwa upande wa mashtaka tayari ameshakamilisha upelelezi na kesi hiyo, shtaka hilo limehamia katika mahakama kuu kwa lengo la kuendelea na kusikilizwa. Aidha, amesema kwamba aliambia mahakama kwamba katika kesi hiyo kutakuwa na mashahidi 13 na vielelezo 6. Kesi hiyo pia ina namba 9881 ya mwaka 2024 inamkabili Bwana Haruni Lungwa, ilikuwa inasikilizwa mbele ya hakimu wa wilaya Bwana Thasani Kombe.